Kilimanjaro, baadhi ya wawekezaji wa madini ya jasi katika kata ya Bendera wilayani Same wameiomba ofisi ya madini ya mkoa huo kutatua haraka mgogoro uliopo baada ya kuwapatia leseni wawekezaji wawili katika eneo moja. Mmoja wa wawekezaji hao, Hamza Bakari, amesema kuwa ni miaka 4 sasa tangu amepewa leseni ya uchimbaji wa madini ya jasi katika eneo hilo, lakini anashangaa kuona ofisi ya madini imeendelea kutoa leseni kwa mwekezaji mwingine, jambo linalosababisha mgogoro. Mwandishi wetu Sauda Shimbo ana taarifa kamili kutoka mkoani Kilimanjaro.
Lenye hekta zipatazo 45 lililopo katika kata ya Bendera wilayani Same mkoani Kilimanjaro limekuwa na mgogoro baina ya wawekezaji wanaochimba madini ya jasi kufuatia ofisi ya madini mkoani hapa kuwapatia leseni ya uchimbaji wa wawekezaji wawili katika eneo moja. Akizungumzia hali hiyo, mmoja wa wawekezaji Hamza Bakari ambaye alipatiwa leseni ya uchimbaji miaka 4 iliyopita anasema anashangaa kuona ofisi ya madini kumpatia leseni mwekezaji mwingine na hivyo kusababisha mgogoro usio wa lazima.
Ofisi za madini zinasema kuwa mimi eneo langu sio pale nilipo, japo wao ndio walitoa leseni na wao ndio walifanya surveyor, walileta surveyor wao wakanipa, wakanipimia, na baada ya kunipimia wakapeleka zile coordinate zangu kule kwao, ndio ikafikia hatua wamenipa leseni mwaka 2012 Februari 14 walinipa ile leseni. Sasa nikawaambia inakuwaje mmenipa leseni kumbe eneo ni tofauti na lile niliomba kijijini. Kijiji kikakataa, kikasema kuwa haiwezekani wewe uhamishwe wakati wewe ndio uliotangulia kwenye lile eneo.
Mwenyekiti wa kijiji cha Majengo palipo eneo hilo la machimbo, Daudi William, amesema kuwepo kwa mgogoro huu kumesababisha kijiji pamoja na serikali kukosa mapato kutokana na ofisi ya madini kusimamisha uchimbaji katika eneo hilo.
Nilichokuwa na shauri ni kwamba maana huu mgogoro si tukiangalia kiundani ni kwamba watu wa madini ndio wanasababisha, sababu kama wao walimpa eneo Bwana Hamza Bakari eneo hilo, alafu tena eneo hilo akatoa kwa mtu mwingine, yaani naona kwamba tayari wao ndio chanzo cha mgogoro. Sasa wangekuja ili waweze kutatua mgogoro huo, maana eneo kama lile likiwa halifanyiwi kazi kwa ajili ya mgogoro, basi kijiji na hata halmashauri na serikali kwa ujumla haipati mapato likiwa halifanyiwi kazi. Kwa hiyo ushauri
ni kwamba yule mtu ambaye alikuwa pale kwa muda mrefu, wanamwambia eneo sio la kwake, wanampa eneo la uchimbaji ambalo ni mashamba ya watu na makazi ya watu katikati ya nyumba za watu, na kibaya zaidi wakampa mpaka eneo la barabara ya TANROADS mkoa wa Kilimanjaro inayotoka Mkomazi kwenda Gonja.
Upande wake mhandisi wa migodi mkoa wa Kilimanjaro, Mhandisi Sasi Marwa, amekiri kuwepo kwa mgogoro huo na kwamba wawekezaji wote wana leseni halali za uchimbaji kwani wamefuata vigezo vyote.
Na hilo swala la shida ya bendera kiujumla ni kweli, lakini sheria wote wale watu wawili ambao wanatofautiana kiujumla ni watu ambao wana umiliki halali wa leseni na zote zimetolewa kihalali na hakuna shida yoyote. Lakini sema kuna baadhi ya hao wamiliki wa leseni wamekuwa kutoamini pale walipo, kwa maana wao wenyewe walileta vipimo kama sheria inavyotaka na pia na kutolewa leseni, lakini wamekwenda kuchimba eneo ambalo ni nje ya pale ambapo waliletea vipimo kupatiwa leseni na kuingia katika eneo la mtu mwingine ambaye alipata leseni kama wao walivyopata awali.
Ripoti kutoka wilayani Same, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.